Hello, hello mwanazulia jekundu au red carpet, tunapokutana tena kwenye episodi ya kwanza kabisa ya mwezi Juni, kama kawaida kwa stori za kuaminika kwenye fani ya burudani, iwe ni muziki, filamu na mengine mengi kutoka kote ulimwenguni. Mimi wako Harrison Kamau nikikukaribisha tutembee pamoja kwa takriban dakika 15 za uhondo mtupu. Afrika imeonyesha ulimwengu kuhusu uwezo wake baada ya kuandaa mashindano makubwa ya Basketball Africa League yani BAL nchini Rwanda na kufanikiwa kuanzia mwanzo hadi mwisho. Wengi wakieleza kuwa wanasubiri mwakani kuona BAL itakavyokuwa na iwapo kuna uwezekano wa kuwa na timu nyingi hata zaidi. Kama unavyojua, mwaka huu Zamalek ya Misri ndio waliibuka washindi baada ya kufunga US Monastir ya Tunisia. Hebu tujikumbushe hali ilivyokuwa huko Kigali katika siku za mwisho. Msanii maarufu kutoka Tanzania Diamond Platinumz amezua mjadala mkubwa baada ya kuteuliwa kugombea tuzo za mwaka huu za BET. Wasanii wengi barani Afrika sasa wanazungumzia umuhimu wa kuwaunga mkono wenzao kila wanapoteuliwa kwenye tuzo kama hizo. Wasanii wa kutoka Afrika Magharibi wamekuwa wakifanya vizuri katika tuzo za kimataifa kwa muda sasa, wakati Afrika Mashariki ikiachwa nyuma. Wengi wanasema ni wakati wa Afrika Mashariki kung'aa, wakati wakitarajia kuwa Diamond Platinumz atapata kura za kutosha. Diamond anagombea tuzo hiyo miongoni mwa vigogo wengine wa muziki kutoka Afrika kama vile Wizkid na Burna Boy. Ikumbukwe kuwa ni siku kadhaa tu zilizopita ambapo Diamond na lebo yake ya Wasafi alisaini mkataba na kampuni ya Warner Music. Kwetu sisi hapa VOA tunatakia kila la heri Diamond Platinumz. Jarida maarufu la Vogue wiki hii limebandika picha ya mwanaharakati wa elimu ya wanawake kutoka Pakistan, Malala Yousafzai, ambaye itakuwa katika ukurasa wake wa kwanza kwenye toleo la Julai. Yousafzai, wakati akifanya mahojiano na jarida hilo la Uingereza, amezungumza kuhusu juhudi zake za wanaharakati, mipango yake ya baadaye maishani, mapenzi, jamii pamoja na historia yake. Yousafzai mwenye umri wa miaka 23 ni mhitimu wa chuo kikuu cha Oxford na mwezi Machi alitangaza kuwa atashirikiana na Apple TV Plus kwenye mkataba wa miaka kadhaa katika kutengeneza drama, documentary, comedy pamoja na animation kwa ajili ya watoto. Yousafzai ambaye pia ni producer wa televisheni aliwahi kushinda tuzo ya amani ya Nobel mwaka wa 2014 kutokana na juhudi zake za kulinda watoto kutokana na manyanyaso. Wakati mmoja mwanadada huyo aliponea chupuchupu baada ya kupigwa risasi na mtu mmoja anayesemekana kutoka kwenye kundi la Taliban wakati akiwa kwenye basi la shule nchini Pakistan. Katika miaka ya 60 kijana mmoja kwa jina Tata aliweza kutengeneza miondoko ya nyimbo kupitia kifaa cha mbao kwa kutumia mikono yake wakati akiwa na umri wa miaka 4, huku akirudia nyimbo maarufu za Cuba zilizoimbwa na mzee mmoja mkongwe mbele ya duka la chakula la serikali kwenye kitongoji cha Paraga katika mji wa Havana. Baada ya muda, shangazi yake alimtunuku kijana huo ngoma na tangu wakati huo safari yake ya mziki ilianza. Hebu tuangazie maisha yake ya kimziki yalivyo miaka kadhaa baadaye.
Tunapomzungumzia Tata, hivi sasa anajiandaa kutoa albamu yake kwa jina Okute mjini New York nchini Marekani, baada ya kurekodiwa mwaka uliopita muda mfupi kabla ya janga la korona ambalo lilipelekea kusitisha shughuli zote ikiwemo za burudani. Albamu hiyo yenye picha yake inajumuisha nyimbo maarufu za Cuba iwe za kidini na kitamaduni, huku zikiunganisha mitindo ya jazz, salsa na mitindo mingineyo.
Viene de una madre, Okute.
Albamu hii ni kutoka kwa Mama Okute na nitafanya kila niwezalo kuilinda. Mimi nitalinda rumba kwa kila hali na mali.
La voz de mujer es muy fundamental en la rumba.
Sauti ya mwanamke ni muhimu kwenye rumba kwa kuwa inarembesha rumba kwa kila hali. Inaongeza uzuri mwingi kweli kweli kwenye mtindo wa rumba.
Nyimbo zote 8 zilizopo ndani ya albamu hiyo zilirekodiwa Februari mwaka jana wa 2020 kwenye studio za Ingram huko nchini Cuba, nyingi zikiwa maarufu kama vile Caridad na Chichiribaco. Pia kuna ule wimbo maarufu wa Tata wa Give Me Back the Voice unaomwenzi marehemu rafiki yake aitwaye Manolo Escaparate.
Aquellos temas quedaron que parece que fueron estudiados.
Hii ni albamu iliyotengenezwa kwa umakini mkubwa. Ilitoka moyoni. Vyombo pamoja na sauti zimeunganishwa kwa umakini mkubwa. Ni vyema kufahamu kuwa muziki wa Kuba ungali hai na kwamba rumba ya Kuba itaendelea kuwepo kwa miaka mingi ijayo.
Maprodyuza wa albamu hiyo wanasema kuwa mara baada ya kuzinduliwa albamu hiyo itapatikana kwenye majukwaa tofauti tofauti kama vile kwenye mitandao, CD na santuri, pamoja na kwenye maduka makubwa ya muziki ulimwenguni. Wengi wa wanamuziki waliohojiwa kuhusiana na albamu hiyo walikubaliana kuwa ubora wake ni kama dawa, na sio kwa watu wa asili ya Cuba pekee, bali ni kwa kila mtu aliyeguswa na namna moja au nyingine kutokana na janga la korona.
Basi kuna filamu moja kwa jina In the Heights inayozungumzia changamoto za maisha ya Walatino kwenye kitongoji kimoja cha New York, ikiangazia maisha aliyopitia Lin-Manuel Miranda wakati akiwa mdogo. Miranda anaamini kuwa movie hii itapata watazamaji wengi kutokana na kuwa sasa kumbi za filamu zimefunguliwa tena baada ya miezi mingi ya kufungwa kutokana na janga la virusi vya corona. Penelope Poulou wa VOA alitangamana na washiriki na watengenezaji wa movie hiyo na hivi ndivyo mambo yalivyokuwa.
Kucheza na kuimba.
I'm not from Washington Heights. I'm not from the East Coast.
Mimi si kazi na Washington Heights wale kutoka East Coast. Mimi ni mzaliwa wa California aliyekulia kwenye mgahawa wa Kichina. Kulelewa miongoni mwa jamii ya wahamiaji kunanikumbusha wajibu.
Wakati akijibu iwapo yeye Mmarekani mwenye asili ya Asia alifaa kuongoza filamu hiyo inayozungumzia wahamiaji wa Kilatino, John Chu anasema kuwa akiwa kizazi cha kwanza cha wahamiaji, movie hiyo ina maana kubwa sana kwake.
I knew I could get us resources and money.
Nilijua kuwa tungepata ufadhili pamoja na mahitaji mengine ili kutengeneza, sio tu kupata mastaa wengi wa kuigiza, lakini pia kuenda kinyume cha mambo yalivyo, ambapo hatuna mastaa wengi kutoka kwenye asili ya Wataliano kutokana na kuwa mara nyingi vipaji miongoni mwao havitumiwi sana.
Hicho yeye ni mmiliki wa duka dogo linalouza vitu vya Kilatino kwa jina Bodega, mwenye matumaini ya kurejea kwenye taifa lake la Dominica, lakini anagundua kuwa maisha yake yote yamekuwa kwenye kitongoji cha Washington Heights mjini New York. Corey Hawkins anacheza filamu ya Benny akiwa mtu mweusi pekee kwenye jamii hiyo na pia kwenye filamu yenyewe.
I am also a part of that.
Mimi ni sehemu ya jamii hiyo. Ni muhimu kukumbatia tofauti zetu pamoja na kuipenda jamii. Nilipata kuishi hapo wakati nilipokuwa shule.
Melissa Barrera anacheza nafasi ya Vanessa ambaye ni mwanafasheni anayejitahidi kufaulu kwenye kitongoji cha Manhattan wakati akimvutia Usnavi kimapenzi.
The yearning of wanting to get out so that you can pursue your dreams.
Ari ya kuondoka ulipozoea ili kufuata ndoto yako ni suala lililoko miongoni mwa jamii zote ulimwenguni. Ni baraka pia kuwa kwenye filamu inayoinua hadhi ya jamii yako.
John Chi ameiambia Sauti Amerika kwamba filamu hiyo inasherehekea maisha ya Marekani.
All our challenges are different.
Tunapitia changamoto tofauti, ingawa mara nyingi suluhisho ni sawa.
Ni vyema kushirikiana popote tulipo, iwe ni muziki, chakula, kiasi kwamba badala ya watu kutazama movie hiyo watatamani kufahamu zaidi kuhusu jamii.
Tunapokaribia kumaliza, basi kuna mwanamuziki maarufu wa kora kutoka Mali, namzungumzia Ballaké Sissoko ambaye ameachia albamu yake mpya kabisa inayokwenda kwa jina la Djourou. Na muziki wa kora ni maarufu sana Afrika Magharibi, haswa katika nchi za Mali na Senegal. Basi hebu tutazame mambo yalivyo kuhusiana na albamu yake hiyo mpya.
Ballaké Sissoko alizaliwa na kukua akisikiliza muziki wa kora kama ilivyo kwa ndugu wengine wa familia yake na kujifunza kucheza kora toka akiwa mdogo.
Ko ne ye fɔlikɛla ye, n bɛ kora de fɔ.
Kora ni kifaa nimekuwa nikicheza toka nikiwa mdogo.
Donc kora in, n y'a fɔli daminɛ depuis n ka dɔgɔ, parce que n bɛ se k'a fɔ kora in b'an ka du kɔnɔ.
Kora imekuwepo kwenye familia yangu kwa vizazi kadhaa na imekuwa ikichezwa siku zote.
N wulila ka n fa sɔrɔ k'a fɔ, donc n y'a ye an ka du kɔnɔ.
Sissoko alizungumza na shirika la habari la AP katika mahojiano wiki iliyopita mjini Bamako kabla ya uzinduzi wa albamu yake inayokwenda kwa jina la Djourou. Albamu yake ilizinduliwa mwezi Aprili nchini Ufaransa, lakini anasema ilikuwa muhimu kuleta albamu hiyo ya kora nchini Mali.
Kalo tɛmɛnen, avril kalo tile 9, a bɔra Faransi jamana kan.
Uzinduzi wa albamu yangu ulikuwa mwezi Aprili Ufaransa, lakini ilikuwa muhimu kwangu kuja Mali kuleta albamu hii.
Bon, komi n ka baara caman fana bɛ yen nɔ, n ye album caman kɛ. Bon, nin de y'a la laban ye fɔlɔ pour le moment.
Hii ni kwa sababu Mali haina nafasi ya kuangalia matamasha kwenye mitandao.
Donc an b'o kɛnɛ de kan bi, parce que n nana n'a ye Mali fana na pour que k'a yira somɔgɔw ni n badenw ani n sinfow ni.
Tamasha kufanyika hapa ni njia nzuri ya kufikisha kazi kwa watu wangu.
Hii ni mara ya kwanza baada ya miaka 6 kwa Sissoko kufanya tamasha nchini kwake. Tamasha lake la mwisho lilikuwa mwaka 2015 akishirikiana na mcheza chelo maarufu wa Ufaransa Vincent Segal.
Bon, juru in fana hakilina ye mun ye, parce que n ye bon, ne bɛ album fɛn fɛn bɔ, n'i ye mun bɔ tan sisan, donc a futur n b'a futur préparer.
Idea ya albamu ya Juru ni mwendelezo wa albamu zilizopita na zinazokuja. Neno Juru katika lugha ya Bamanakan linamaanisha kamba, na albamu hii ni mwaliko wa kujumuika na kuja pamoja kupitia mziki wangu wa kora.
Donc comme n ye min kɛ, donc n bɛ min o futur de kɛlen filɛ nin ye tan. Bon, nin fana n y'a futur fana préparer. Donc juru in kɛra, n y'a kɛ comme quoi k'a kɛ n ka kora yɛrɛ laminilen don ni mɔgɔ minnu ye.
Sissoko ambaye ni mkazi wa Ufaransa anasema mwaka uliopita umekuwa na changamoto kwa ulimwengu na wasanii wameathirika sana na janga la korona.
En fait, Covid nin, c'est vrai, a kɛra kasara ye diɲɛ bɛɛ, mais ne bɛ kulu min kɔnɔ, kasara barika bonyana yɛrɛ, parce que anw ka baara tɛ kalo sarala baara ye.
COVID-19 ni janga kubwa kwa wanamuziki ambao hawalipwi kwa mwezi bali kwa matamasha. Kwa maana kama hakuna tamasha, maana yake hakuna pesa.
Anw ta ye, an b'a da, an b'a kɛ bi k'a minɛ bi.
Mali imekuwa ikikabiliwa na mizozo ya kisiasa katika miaka ya karibuni, lakini Sissoko anawasihi wananchi kuwa watulivu na kusaidia kuweza kuvuka katika wakati mgumu.
Mali ka gɛlɛya ye stress yɛrɛ maliyɛn bɛɛ la quoi, an bɛɛ stresselen don quoi.
Hali ya kisiasa nchini Mali inatupa mawazo, lakini tuwe wavumilivu na kusaidiana kuondoka katika matatizo haya.
Hali n'i ye téléphone yɔrɔ fana girin. Donc ne kɔni bɛ calme de ɲini, an k'an jija ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya, ni mun bɛ se ka mun dɛmɛ min na. A bɛ komi ne yɛrɛ taabolo y'o de ye. Ne filɛ nin ye tan.
Basi kufikia hapo ndipo tunafika mwisho wa Zulia Jekundu au Red Carpet kutoka hapa Washington DC. Jina langu Harrison Kamau, napokuambia kwamba tulia tu unapotazama burudani, na hadi wiki ijayo basi kwa heri ya kuonana.